Kwingineko, raia wawili wa Uturuki ambao ni wakimbizi na wafanyabiashara tajika nchini wataendelea kuzuiliwa huku uchunguzi ukianzishwa baada ya madai kuibuka yakiwahusisha na ufadhili wa ugaidi. Wawili hao ambao walinaswa usiku wa kuamkia jana wamefikishwa mahakamani Mombasa mbele ya hakimu mkuu mkazi David Odhiambo aliamuru waendelee kuzuiliwa katika afisi za polisi wa kukabili ugaidi ATPU jijini Mombasa wakisubiri tarehe 27 Januari ambapo kesi hiyo itatajwa tena. Wakili wa washtakiwa hao Cliff Ombeta na wakili mkongwe John Khaminwa hata hivyo wamelalamikia maamuzi ya mahakama ya kuzuiliwa kwa wateja wao ilhali hakuna ushahidi wowote uliopatikana. Wanadai kuwa kesi hiyo ilibadilishwa kutoka madai ya shambulio na ajali hadi ugaidi.
We have a catastrophe and so on.
We want to investigate.
The respondents, while in custody, will be allowed access to or by their counsels for the time they will be in custody. And we come back to court. The matter will be mentioned on 27th of January for further directions.
We are trying to speak to him. He's very disappointed. He thinks that we should probably proceed and sell whatever he has and leave the country. But we have told him that, look, we are standing by him and we shall go to a higher court in the hope that we shall get a judgment in his favor so that he can continue to stay in the country.
Mambo ambayo yalifanya huyu jamaa akashikwa mara ya kwanza ni tofauti kabisa na mambo ambayo yamemleta mahakamani, na pia tukaweza kupatiana mfano wa OB ambayo ilikuwa inaweza kuonyesha ilikuwa ni kesi ya assault na kesi ya accident. Lakini katika ombi lao katika kotini ama mahakamani, yale makaratasi ambayo wameleta wanasema nini? Tupe nafasi ili tuende tutafute hao makaratasi, tuende kwa banki yake tuone kama kuna kesi tunaweza pata juu ya ugaidi ama kuna watu wana finance. Mnasema mlikuwa mnamshika kwa sababu mna ushahidi, lakini mkifika mahakamani mnasema tupe nafasi tuende kuinvestigate.